Sala walivyosema na watangulizi wangu walivyosema, nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana Umoja wa Vijana Mkoa wa Singida kwa namna ambavyo mmekuwa na utulivu katika hichi kipindi. Mimi ninayasema hayo kwa sababu mimi ni kiongozi kama mbunge ambaye nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ikiumba, hakuna chama. Nataka niwaambie, tukipata utulivu kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana, tukipata utulivu wa jumuiya ya Umoja wa Vijana, baba zetu wa kwenye chama wanapata flying wings za kuendelea kukiimarisha chama. Na ndiyo maana nataka niwaambie, taasisi hii ni taasisi nyeti sana katika chama chetu. Na ndiyo maana mimi unaniona Maganga, tulikuwa tunawasiliana, nimetoka safari Nigeria, nimerudi nimechoka, nimefika Dar es Salaam vikao, leo nimetua na ndege Dodoma, nimehudhuria kikao cha kuzindua Toto Afya Card na waziri wa afya, nimetoka saa 5 nimekimbia kuja hapa. Hii ni kuonyesha namna gani tunaheshimu taasisi hii nyeti ambayo ni mabawa ya ufanisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo niwaombe Mheshimiwa Katibu, vijana, utulivu huu tuliouonyesha toka tumeanza mchakato wa kuwa na kampeni, tumepiga kura na kumaliza, na ninataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, nimeona namna gani vijana mmeshiriki katika kampeni, katika kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi. Katibu, kwa kuweza kuwa mobilize vijana, ninajua una gepu pale mkoani, wapo wenye viti wanaokusaidia kama wings za kwenye wilaya, lakini umefanya kazi kubwa sana kaka yangu Maganga ya kuhakikisha kwamba nafasi ya mwenyekiti hatuna kwa sasa hivi, lakini gepu hatujaliona. Hongera sana mdogo wangu. Nataka niseme kwa dhati, toka umekuja Singida tunaona utulivu wa jumuiya hii ya Umoja wa Vijana. Nataka niwaambieni, hakuna mwana CCM anaweza akamchukia mtu yoyote. Hakuna mwana CCM anaweza akamwombea yoyote mtu apate ajali, lakini chama hiki nataka niwakumbushe, ni chama cha watu wenye nidhamu. CCM ni chama cha watu wenye nidhamu. CCM ni chama cha watu wanyenyekevu. CCM si chama cha watu wa kunyanyua mabega. Ikitokea umepata nafasi ya kuwa kiongozi, vijana niwaombe sana. Ndugu zangu, ikitokea nafasi Mungu amekupa baraka ya kuwatumikia vijana kwa nafasi yoyote, na kusihi, shuka kwenye miguu ya watu. Unyenyekevu ndiyo tabia ya Mungu, unyenyekevu ndiyo tabia ya kiongozi aliyepikwa akaiva ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninataka niwaombe vijana, tunapoelekea uchaguzi mwakani, mmesema hapa mambo mengi yaliyofanya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na sio tu nyie kusema, sisi wabunge ambao tunapitisha fedha zote zinazokuja huko ni mashahidi wa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya CCM inayoongozwa na Rais Samia. Tunahitaji kuwa na utulivu kuhakikisha kura za chama chetu kwa nafasi ya rais, wabunge na madiwani mwakani zinakuwa za kutosha ili kukipa heshima chama cha kijani, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo niwaombe tuendelee kuwa na utulivu. Mtakapoamua kufanya uchaguzi wa kuziba nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa, fanyeni uchaguzi kwa umoja na ushirikiano. Acheni kupigana majungu, acheni kupigana fitina. Kuweni wamoja, kuweni watu wa upendo. Unapokuwa na upendo ndipo pale ambapo Mungu anaweza kukuinua. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwenu vijana, pamoja na maombi mengi mliyoyafanya, nitayatolea ufafanuzi, lakini jambo pekee yake la kumpa heshima mwenyekiti wetu wa taifa, rais wetu na mwenyekiti wetu wa taifa, heshima pekee yake tunaweza kumpa ni kuhakikisha Singida unakuwa mkoa wenye utulivu. Humbleness, peace, umoja, mshikamano utaweza kutuvusha.
Jambo la mwisho lakini si kwa umuhimu, pendaneni. Pendaneni. Acheni kupigana shoti. Sawa sawa. Pendaneni, acheni kupigana shoti. Wewe ukiharibu la kwako hilo umeliharibu, ambayo kila mtu analiona, hilo wewe kwenda na maji bwana. Sawa sawa. Ukiharibu kutokana na tabia zako, wewe kwenda na maji, hakuna mtu atakutetea. Lakini ile kwamba ngoja nimng'oe Maganga pale mkoani yuko pale, hapana. Ngoja nimng'oe katibu wa Ikungi yuko pale, hapana. Ngoja nimng'oe katibu wa Mkalama pale, hapana. Ngoja nimng'oe Bure Senate, hapana. Ngoja nimng'oe Njiku, sicho alichomwandikia Njiku Mungu, sicho alichokuandikia wewe. Kila mmoja aheshimu nafasi ya nani? Ya mwenzake. Tupendane. Sijui mnanielewa. Tufanyeje? Tupendane. Nawapeni mfano mdogo. Si mmeona mimi wananchi wangu namna wanavyonipenda? Mnafikiri kuna hela nawapa wale wananchi walipenda? Sababu ni nini? Upendo na kuwa mnyenyekevu. Sijui mnanielewa? Uongozi una siri nyingi. Mabega hayatakiwi kwenye uongozi. Dharau hazitakiwi kwenye uongozi. Kujiona kwamba umemaliza dunia hakutakiwi kwenye uongozi, nawaambieni vijana. Yaani ukiwa na hiyo tabia, wewe utakwenda tu utamaliza mlango pale, you will stumble, utaanguka. Humbleness, nidhamu, uzalendo, uchapakazi vinalipa. Maganga, umetusaidia kutuonyesha utulivu wa vijana na kupongeza sana kaka yangu. Sana. Sana. Mimi huwa sikupigi simu mara kwa mara, ila nataka nikwambie moja ya makatibu best kabisa, wewe ni katibu bora kabisa kuwahi kuwa nao kwenye upande wa vijana. Endelea. Shirikiana na wenye viti wenzio, wenye viti wako wa wilaya zote. Na mimi nawajua wote hao. Ukiangalia Manyoni huniambii kitu. Singida vijijini huniambii kitu. Iramba, Mkalama nawajua wote. Mkoa huu ni mwepesi kuongoza.